Ni jambo la pekee sana. Mimi namshukuru Mungu na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Ni kweli kama ulivyosema, nilikuwa upinzani na nimerudi Chama cha Mapinduzi nikapata nafasi, na kwa sababu ameniamini na amenipa nafasi, mimi nafikiri nitaitendea haki nafasi hii. Nitajitahidi kufanya yale ambayo yanapaswa kufanya na namwahidi kwamba sitamwangusha.
Umejipangaje katika kuhakikisha unatekeleza kile ambacho anakihitaji rais, ikiwa wewe ni mpya na ni mwanachama mpya kabisa wa CCM kwa muda mfupi huu?
Na ni kweli, lakini kwa sababu tumeapishwa leo, mimi nadhani mumuone waziri mwenye dhamana, nipate taratibu za kiofisi. Mimi ni mwalimu, si mpya katika uongozi, ni mpya katika majukumu haya ambayo Mheshimiwa Rais amenipa. Cha muhimu nafahamu kwamba anataka nini. Ukimsikiliza hotuba yake pale, anataka utendaji, anataka uadilifu, anataka watu kero zao zitatuliwe. Kwa mimi nitajitahidi kadri nitakavyoweza kama naibu waziri kutimiza wajibu wangu na kupunguza mzigo. Yale ambayo yanapaswa nisimamie mimi kama naibu waziri nitafanya hivyo. Yale ambayo yanapaswa nipeleke ngazi ya juu nitayafanya hivyo. Kwa hiyo nitawajibika kwa kadri nitakavyoweza kwenye nafasi yangu. Kwa nawaahidi wa Tanzania na Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi, watu wote kwamba mimi nimepata nafasi hii adhimu, nitaitendea haki. Na naomba ushirikiano sana kwa ofisi zile ambazo zinahusika na wale wote ambao tutakutana katika.